Kwenye kuomba, Mungu akanieleza akaniambia, hapana, usifanye kwa wiki ijayo, lakini ufanye kwa wiki hii ya sasa. Nikasema hamna shida, basi nitafanya kama vile usemavyo. Na mimi nikatii, nikasema kama roho ya Bwana ishivyo, nitafanya kwa ajili ya jina la Bwana. Katika kile kitabu cha Marko, Marko 3 mstari wa 17, Biblia inasema, naye Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana ndugu ya Yakobo akawapa jina la Boanerges, maana yake wana wa ngurumo. Akanieleza ya kwamba haya ni majira ambayo ni majira sahihi wana wa ngurumo kuonekana. Akanieleza kwamba niko tayari kwa ajili ya ngurumo yangu juu yao. Nikasema Bwana, niko tayari na mimi pia, nieleze ni yupi na yupi. Basi Bwana akawa mwaminifu, akawa amenieleza, akaniambia hawa ndio Boanerges, tafsiri yake ni wana wa ngurumo.
Amen.
Lakini ukisoma katika kile kitabu cha Marko katika Kiswahili cha kisasa, wale wana wa ngurumo wanafahamika kama wana wa radi.
Amen.
Ni majira ya Bwana radi ya Mungu kuwaka juu yako. Ni majira ya Bwana radi ya moto kuwaka juu yako. Ni majira ya radi iliyokuu kutembea juu yako. Rapasaya katapaya yeroposikitirata. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu. Nakushukuru Simba wa kabila la Yuda, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ninaliinua jina lako takatifu. Wale wote waliokuja leo ndio wale uliowakusudia katika ile Boanerges. Ninakushukuru Mungu, nakushukuru Bwana Mungu uliye mwamba imara. Ni nani Mungu kama wewe? Tazama, nimekuja nikishuka mbele zako nikisema, Bwana, litukuzwe jina lako takatifu katika jina la Yesu, amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Alafu tamka maneno haya. Sema kodi ya mbinguni imeshacheza. Sema kodi ya mbinguni imeshacheza. Sema kodi ya mbinguni imecheza.
Kodi ya mbinguni.
Yeah. Ha, bado hujanielewa vizuri. Sema kodi ile ya mbinguni tayari imeshawaka ndani yangu. Tayari imewaka. Hey, rabante basikia. Basi nitumie muda huu kumwinua Mungu kwa ajili ya wale wote ambao wamekusudiwa katika hili.
Amen.
Ilikuwa nifanye Jumapili ijayo, lakini Mungu akaniambia ni Jumapili. Nikasema sawa Bwana, mimi ni nani? Maisha yangu yote, toka yangu, ingia yangu, lala yangu, amka yangu, yanaendeshwa na sauti ya Mungu.
Amen.
Sauti ya Mungu ndio imekuwa kiburi kwangu. Sauti ya Mungu ndio imekuwa nguvu kwangu.
Amen.
Sauti ya Mungu ndio imekuwa njia kwangu. Ninaposikia sauti ya Mungu, sauti zingine zote zinakuwa ni makelele. Sauti ya Mungu inaniabide, inanificha, inaniweka salama. Ninakuwa niko salama. Kwa nini? Ni kwa sababu iko sauti ya Mungu iliyo juu yangu.
Amen.
Amen. Na kwa hii sauti ndio iliyonizungumzisha tena, na majira haya nimesimama tena, na nimemshangaa Mungu mno. Sema prophet ameshangaa.
Prophet ameshangaa.
Umefika.
Amen.
Sema prophet ameshangaa.
Prophet ameshangaa.
Umekuja.
Umekuja.
Sema prophet ameshangaa.
Prophet ameshangaa.
Mimi nipo.
Amen.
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 Basi kwa heshima waweza kusimama. Tunaingia kwenye tendo takatifu sana. Waweza kusimama. Ili tendo ninalolifanya hapa sio geresha, lakini pia sifanyi kwa jina, lakini pia sifanyi kwa kutazama. Nimefanya kwa kile kilichoumbwa ndani yako, kwa kile ambacho Mungu anakijua, kwa kile ambacho Mungu amekiamua, ndicho kimetukusanyisha tena hapa.
Amen.
Na nimeshukuru kwa sababu siku ya leo wote waliofika hapa ndio wale ambao Mungu kakusudia.
Amen.
Ninaliinua jina la Mungu sana, ninalibariki jina lake, lakini bado rehema za Mungu ni kubwa sana. Nyanyua mikono juu, sema: Ee Mungu, rehema zako, rehema zako ziwe kubwa sana juu yangu.
Ee Mungu, rehema zako, rehema zako ziwe kubwa sana juu yangu.
Kuanzia leo ninaingia kwenye mgeuko, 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 mgeuko kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo ninaingia kwenye mgeuko, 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 mgeuko kwa damu ya Yesu.
Kuanzia leo ninaingia kwenye mgeuko wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai.
Kuanzia leo ninaingia kwenye mgeuko wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai, wa Mungu aliye hai.
Rapase. Basi Bwana akanieleza, akaniambia kuna watu wanatakiwa pia wavae viatu vyako. Amen.
Amen.
Nikasema wow, rekatapase nora bashakatapaya. Unapovaa hivi viatu sio kwa ajili ya jina watu kukuita, au sio kwa ajili ya muonekano, au sio kwa ajili ya kuonekana.
Aha.
Rapaseketi. Haya ni maisha halisi. Wakati Mungu ananieleza kama kuna kitu aliweka ndani yangu, alikuwa Bwana amenipa maono. Nilijiona niko mimi na baba yangu, alafu ghafla yakashuka maji. Yalikuwa ni maji yashukayo toka mbinguni. Yale maji yakaenda kwenye mikono ya baba, na kulikuwa na kikombe cha kunywa. Baba akanywa. Alipokunywa, mimi nikabakia namtazama. Nikasikia sauti ikipiga kelele juu ikisema, na wewe inabidi unywe.
Amen.
Nikaenda nikakichukua na mimi nikanywa. Nilipokunywa tu maisha yangu yakabadilika. Maisha yangu hayakuwa vile yalivyokuwa. Nikaanza kumwona Mungu kwa viwango vya ajabu. Na mimi niseme, utakapokuwa umevaa hivi viatu kuanzia leo, kama Mungu wangu aishivyo, Mungu aliumba mbingu na nchi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, akaenende na wewe kama vile ambavyo hakuniacha, basi asikuache na wewe. Kama vile ambavyo hakunisahau, basi asikusahau na wewe. Kama vile ambavyo alinisaidia, basi akusaidie na wewe. Kama vile ambavyo alinitetea, basi anitetee na wewe. Raposeketi korabasaya. Sema, ee Mungu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Ee Mungu, nitie nguvu, nitie nguvu, nitie nguvu.
Kila mmoja aseme hivyo. Rikotapashakatapaya roposeketaramandizi dovratapaseketibaraba jeta dando barabase kebrahatia dorabasakatapaye dirabashakatapazaya yaraposeketi kobravato korabasheterebasia lorabasakatapaya loreboshiketapashakatapa loreboshiketepayaba. Mungu kawatie nguvu, ukawatie nguvu, watie nguvu Bwana, watie nguvu katika kuishi, watie nguvu katika kuishi ile ulilowaitia, watie nguvu Bwana, watie nguvu Mungu, na watakapoenda kuvaa hivi viatu Wakafike mbali sana. Kuanzia leo ikawe ni mgeuko wa mkuu, ikawe ni mgeuko wa mkuu kiroho, ikawe ni mgeuko wa mkuu kimwili, ikawe ni mgeuko wa mkuu katika kila eneo la maisha yao. Yara posi do bravate ba shantrabas toko bravai. Basi nahitaji viti mbele. Idadi ya viti ni ifuatayo. Nahitaji idadi ya viti ifuatayo: 6. Karabashekerika oratoseki ora basekita ora bashatekite iroboshaketaramazi ora basakatapa. Vitatu mbele, vitatu nyuma. 6, vitatu mbele, vitatu nyuma. Rekorikoseketaraba araboseke korabose rikora basakatapa oriboseke arabashakatarabo iriboso preketesiaba roposheketa pasaka orabashakatapa. Haya ni maono makubwa, ni maono makubwa sana ambayo yanahitaji watu wagumu, hayahitaji watu wepesi. Ni maono makubwa sana ambayo yanahitaji watu ambao wenye kuweza kujimaliza katika Mungu. Haya ni maono makubwa sana yanahitaji watu ambao watakuwa imara, na Mungu anaenda kuachilia hili jambo, anaenda kuachilia jambo linakuwa your turning point kuanzia leo. Bwana Yesu, nina anointi viti vitatu vya mbele, nina anointi viti vitatu vya nyuma, na achilia upako kwa damu ya Yesu, kuanzia cha kwanza, kuanzia cha pili, kuanzia cha tatu, kuanzia cha nne, kuanzia cha tano, kuanzia cha sita. Nakushukuru Mungu, nakushukuru Mfalme, nakushukuru Bwana wa mabwana, nakushukuru Mungu uishie milele, katika jina la Yesu. Mungu ambaye ni Simba wa kabila la Yuda, naliinua jina lako tena majira haya na wakati huu, kila mmoja kwa lile jukumu uliomkirimia, ukampe nguvu, ukampe nguvu, ukampe uweza, ukampe namna mpya katika jina la Yesu. Bwana, kama vile ulivyonisisitiza ya kwamba niliendeshe katika leo, basi nami nimefanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. We Mungu uinuliwe pekee, we Mungu uinuliwe pekee, uinuliwe pekee katika jina la Yesu. Na hawa uliowakusudia wakawe ni mbegu, wakawe ni mbegu ya maelfu mengi, na hawa uliowakusudia wakawe ni mbegu, yakawe ni mbegu, wakawe ni mbegu ya kufika mbali. Kwa hawa uliowakusudia wakawe ni mbegu, na kila mmoja akaingia kwenye turning point. Asante Yesu, asante Simba wa kabila la Yuda, katika jina la Yesu. Mungu uliye mwamba imara, Simba wa kabila la Yuda, kawatie nguvu, kawatie nguvu na ukawasaidie katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Tumpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Nyanyua mikono yako juu. Sema, Mungu niko tayari.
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 Niko tayari Mungu.
Niko tayari Mungu.
Ndani ya moyo wangu unanijua vyema ya kwamba niko tayari.
Ndani ya moyo wangu unanijua vyema ya kwamba niko tayari.
Na ndio maana nimekuja leo.
Na ndio maana nimekuja leo.
Niko tayari.
Niko tayari.
Na ndio maana nimefika leo.
Maana nimefika.
Maana ulinikusudia.
Maana ulipokusudia.
Maana ulinikusudia.
Maana ulinikusudia.
Kwa sababu sikuwasiliana na nabii wako.
Kwa sababu sikuwasiliana na nabii wako.
Lakini kumbe Mungu, ilikuwa leo ni zamu yangu.
Lakini kumbe Mungu, ilikuwa leo Ni zamu yangu.
Kwa kusudi hili niko tayari Mungu.
Kwa kusudi hili Niko tayari Mungu.
Nifikishe mbali. Nifikishe mbali.
Nifikishe mbali.
Nifikishe mbali.
Nifikishe mbali.
Kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Waweza kukaa. Nina maono makubwa, lakini pia nina maono magumu sana. Amen. Nina maono makubwa, lakini pia nina maono magumu sana, kwa sababu maono makubwa yanahitaji kweli ujimalize katika Mungu. Amen. Maono makubwa yanahitaji kweli uwe ni mtu wa maamuzi magumu. Amen. Kwa kusubiri nikamwambia Mungu, kila uliyemkusudia basi asibaki kama alivyo. Kila uliyemkusudia, maana naye anaingia kwenye kiatu cha maono makubwa. Kasema Mungu, ninalitukuza jina lako takatifu. Asante. Asante. Kwa kikombe kile nilichokinywea, naye utakinywea, lakini kitakuwa na utukufu mkubwa sana kwako. Njia zile nilizopitia, Mungu atakuongezea, zitakuwa ni bora kwako. Atapunguza uchungu, atapunguza mabaya, atapunguza mateso, atapunguza maumivu, atapunguza kila ambacho hakiko sawa. Amen. Basi ninamuinua Mungu. Leo tunaenda kuona mapastors. Amen. Lakini tunaenda kuona wazee wa kanisa. Amen. Na kutakuwa na eneo la mashemasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kazi kubwa sana. Kuanzia mapastors, kuanzia wazee mpaka mashemasi. Tafsiri yake ni kwamba kila mmoja ana jukumu kubwa. Amen. Kila mmoja ana jambo kubwa la kufanya. Kila mmoja ana kitu kikubwa cha kufanya. Amen.
Amen.
Shemasi moto utawaka kwake, mzee moto utawaka kwake, mapastors moto utawaka kwake.
Amen. Amen.
Amen. Lakini kuna eneo moja ambalo liko wazi, ambalo hilo Mungu aliniambia ninyamaze, hakulizungumza. Hilo ambalo hakulizungumza nimekaa kimya, na itabaki hivyo mpaka pale Mungu atakaponizungumzisha tena. Amen.
Amen.
Atakaponizungumzisha basi nitakuja tena. Usijitazame ulivyo. Amen. Usijitazame ulivyo, usitazame unapitia mambo mangapi, unapitia vitu vingapi. Usijitazame hivyo ulivyo, uko tofauti sana. Amen. Emsema asante Mungu kwa kuniumba tofauti.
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 Asante Mungu kwa kuniumba
Nitie nguvu, nitie moyo, nitie nguvu, nitie moyo, niweze kusimama, niweze kusimama.
Nitie nguvu, nitie moyo, nitie nguvu, nitie moyo, niweze kusimama, niweze kusimama.
Najua ni wakati mgumu, maana ni jambo limekuja kwa ghafla.
Najua ni wakati mgumu, maana jambo limekuja kwa ghafla.
Najua ni wakati mgumu kwako, maana ni jambo limekuja kwa ghafla.
Najua ni wakati mgumu, maana jambo limekuja kwa ghafla.
Lakini Mungu nitie nguvu, lakini Mungu nitie moyo, lakini Mungu uliyeniona, sina mashaka na wewe, sina mashaka na wewe.
Lakini Mungu nitie nguvu. Ee Mungu nitie nguvu. Lakini Mungu uliyeniona, sina mashaka na wewe, sina mashaka na wewe.
Ninaliinua jina lako na kulibariki jina lako, maana u kati yangu, maana u kati yangu, katika jina la Yesu, amen.
Nalinua jina lako na kulibariki jina lako, maana u kati yangu katika jina la Yesu. Amen.
Ninaonea huruma sana, amen, kwa sababu na mimi nilipewa jukumu kama hili. Amen.
Amen.
Mungu akutie nguvu.
Amen.
Inabidi uwe imara kweli kweli. Ni maono ambayo yanahitaji mtu mgumu. Amen. Jiwe lile walilolikataa waashi likawa jiwe kuu la pembeni. Kuna wakati lazima uwe mgumu kama jiwe. Amen. Mungu na akusaidie. Mungu na akutie nguvu.
Amen.
Na sasa moto unaenda kuwaka ile eneo. Amen. Hili sio jina, sijakupa jina hapa. Haya ni majukumu. Amen. Sijakupa jina. Haya ni majukumu. Amen. Na sijakupa mimi, amekupa Mungu. Amen. Na katika vitu ambavyo mara zote nimekuwa nikivifanya ni kutokuwa mwepesi kufanya kitu. Mara zote nimekuwa mzito mpaka nisikie Mungu anasema. Amen. Nikisikia Mungu anasema sina mashaka. Kuja huku ilikuwa ni siku tu ya Alhamisi. Mungu ananiambia nenda Mwanza. Hey, ghafla tu. Okay, alinipa vision muda na nikawa namsumbua mzee, lakini hiyo siku ilikuwa ni tofauti kwa ghafla. Akaniambia nenda. Nikasema nitatoka nenda, sikuja hata na shilingi. Nikasema okay, hivyo hivyo tu mimi nafanya. Nilipochukua tu hatua kusema ngoja tu niende nikaulizie, kwani nauli ya kutoka hapa mpaka Mwanza ni shilingi ngapi? Nilipofika tu kule nikapigiwa simu, nikaambiwa baba, nimetoa fungu la 10. Ile fungu la 10 ndio lilikuwa nauli kamili.
Oh, amen.
Amen. Sauti ya Mungu. Nikafika pale nikabidi nikate siku ile ile. Amen. Nikatoka sijaambia wazazi, nikaenda kumshtua mzee, bwana mimi naondoka. Mzee hakuamini kwanza. Namwambia hivi, mama hakuamini. Akasema bwana, hebu wewe umesikia sikiaje labda? Nikasema nimesikia. Amen.
Amen.
You know, watoto wetu tunawazaa, lakini lile kusudi sio letu, ni la Mungu.
Amen.
Amen. Nashukuru Mungu, wazazi wangu walinielewa. Sasa nakuja kuwapa taarifa ni Ijumaa. Amen.
Amen.
Wakajua labda nitadelay. Hey, wakashangaa Jumamosi nafanya maandalizi. Wakaniambia basi Jumapili sali. Nikasema Bwana ameniambia niondoke siku hiyo hiyo ya Jumapili nifanye ibada kwenye gari, nikiwa niko mimi na Mungu wangu. Akasema inawezekanaje? Nenda basi ukaage. Amen. Basi nikatafuta watu wachache, ikafanyika meeting tu ya ghafla. Basi nikaaga, kwa kweli ilikuwa ni nzuri. Lakini taarifa nilipewa Alhamisi, nikaweka booking mapema. Ijumaa nikatoa taarifa, Jumamosi nikaandaa vitu, Jumapili night time. Akashangaa, naondoka. Yaani nimeshavaa. Wakaniambia kwani vipi wewe ulishaifika ngapi? Sijawahi kufika hata sipajui kabisa. Amen. Kwa nini? Kwani nilikuwa Kwa nini sikuogopa kupata hasara? Kusema labda naenda huko nitafikia wapi? Nitakula nini? Nitakunywa nini? Nitavaa nini? Nikifika huko mabaya kinikuta itatokea nini? Amen. Lakini nikasema msalaba mbele, lakini dunia lazima iwe nyuma.
Amen.
Atakaye taka kunifuata ni lazima akubali kuacha vyote anifuate. Yesu aliongea maneno haya, alikuwa anamaanisha ni nini? Nikafanya maamuzi hayo. Hey! Tena lile gari bahati mbaya lilivunja moyo. Nimepanda saa 12 pasi ikawa simu ikawa bovu, saa 5 asubuhi ndio tunaondoka. Tumeanza safari, tumefika njiani, tumesimama karibia mara tatu sijui mara nne. Mpaka kuna apostle mmoja nikawa nawasiliana naye. Na yuko siku atakuja. Amen.
Amen.
Yuko Dar es Salaam.
Amen.
Nikamwambia apostle, niko njiani right now. Akaniambia, yaani shetani hataki ufike. Amen. Lakini nikasema inuliwe Mungu japokuwa ni usiku na tumesimama, kwa sababu mimi nilitokea usiku. Yaani nuru ilitokea usiku. Nuru haikutokea mchana, nuru ilitokea usiku. Kwa katikati ya mabaya tutaona upenyo wetu.
Yes.
Katikati ya mambo ambayo sio rafiki, nasema tutavuka.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Nikashuka. Nikasema okay. Tukaenda. Nilijikuta nimefika huko saa 1 kasoro. Nimelala nje. Nikasema okay, hata kama siku moja imepita, lakini kwa ajili ya Bwana hamna shida. Kuna wakati wakasema, lakini una elimu pia dunia, basi nenda ukafanye kazi. Nikamwambia okay, natamani pia nifanye hivyo, lakini nyie hamjui tu hata kusoma kwani nimesoma kwa tabu. Kwa tabu vipi? Nyie mwalimu anafundisha darasani, mimi naona maono. Mwalimu yuko busy darasani anafundisha, lecturer yuko busy, na mimi niko busy naandika vya kwangu tofauti na vya kwake. Akawa amekamata akanitangaza mbele ya watu, huyu anaandika nini, mtu mzima ovyo. Nikasema okay, upumbavu wao kwetu ni hekima.
Amen.
Amen. Haikutokea mara moja, ilikuwa inanisumbua sana. Yaani kila kikao mimi niko hivi. Yaani wanaandika na tunaandika wote, ila tunaandika tofauti. Na mpaka muda mwingine nikawa naandika lugha ambayo hakuna anayejua ila ni mimi. Yaani ni mimi nikiweka kwa kitabu usome, ni mimi mwenyewe ndo nasoma. Amen. Ile hali iliendelea sana mpaka wakasema sasa labda huyu mtu atakuwa na kitu. Kwenye zile presentation watu wanasimama kupresent, mimi nasimama kupresent mpaka najaa roho huku na present, mpaka walimu wenyewe wakasema sasa bwana wewe basi. Amen. Nikamwambia nimesoma pia kwa tabu jamani. Akasema sawa basi tumekubali iliishi kusudi. Wakaniwekea mikono ndio nikaondoka. Hallelujah! Yes, ni maamuzi magumu. Kwa hiyo huyu unayemwona hapa alichukua maamuzi magumu. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili safari. Sio kwamba alisema, alikuwa anasemaga tu. Amen. Lakini hiyo siku msemo wako ulikuwa ni tofauti. Nasema Mungu yuko pamoja na sisi.
Amen.
Amen. Unapoliishi kusudi kupitia wewe, wengine wanakuwa hai.
Amen.
Wakati ninatoka huku Morogoro, wakati natoka Mwanza naelekea Morogoro, nilipanda basi la bure. Nikakaa siti ya kwanza kabisa. Tumefika katikati hapa na Singida, kitu kama Singida. Mama mmoja kwenye gari akaanza kupiga kelele. Anapiga kelele kweli kweli. Kumuuliza nini? Mtoto anakufa sasa. Mtoto mkono umekakamaa hivi na huu umekakamaa hivi, miguu imekakamaa, macho hivi juu. Yaani usikii chochote. Mtoto sijai kushika mtoto mgumu kama yule. Mtoto alikuwa kama tofali mzito. Yaani watu wakasema labda tayari sasa. Labda tayari. Nikasema wewe mama, hebu njoo, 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 njoo. Yule mama basi akaja. Huko analia. Nikamwambia hebu nipatie huyo mtoto. Unajua kuna wengine yaani ni Tofauti na vile tulivyo navyo. Amen.
Amen.
Yaani mtu akimtazama kwa nje ni tofauti kidogo. Amen. Nikamwambia njoo. Alikuwa yuko katikati huko ndo anakuja. Akaja. Dereva akaniambia, kwani kuna jambo gani unataka ufanye? Nikamwambia utaliona jambo ninalotaka nifanye.
Amen.
Basi nikamkamata yule mtoto.
Aha.
Mtoto alikuwa kabisa mpaka anashangaa ni nini. Wakati nimemkamata tu pale pale nikaanza kuspeak in tongues. Nikajikuta ninaongea lugha ya mbinguni sana.
Amen.
Nikaongea, nikaongea, basi zima lilikuwa kimya.
Amen.
Alafu mwisho wa siku akasikika mtoto analia. Wao wakasema yupo Mungu jamani. Jamani yupo Mungu. Wakasema yupo Mungu.
Yes.
Nikasema kuna mtumishi hapa. Sema amen.
Amen.
Usipojikubali hawatakukubali. Ni lazima uweze kujielewa wewe ni nani. Amen. Hey, kuna ile identity yako ambayo itegemei na wengine waseme. Ianze kuisema wewe, wengine watafuata. Nikasema yupo mtumishi hapa. Wakati nimekaa pale nikaanza kusikia, nipe namba, nipe namba. Ay, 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 ay. Nikasema gospel imeanza sasa.
Amen.
Amen. Wakasema utakaporudi tena Mwanza, wewe unatumia gari hili. Yaani wewe unatumia gari hili hili. Amen. Na Mungu alikuwa mwaminifu pale. Pale wakati nimemshika mtoto, Mungu akaanza kunizungumzisha vitu juu yake. Nikaanza kuongea na yule mama. Mama tu akawa analia. Unapoliishi kusudi, utafanya hata yale mambo ambayo akili yako itagoma. Unapoliishi kusudi, utafanya hata yale mambo ambayo ufahamu wako utagoma. Hey, hivyo ulivyo tofauti na ulivyo navyo. Yeah. Amen. Ni tofauti kabisa. Yaani hapo kamwili kako hapo ni tofauti na vile vilivyowekwa ndani yako. Amen. Mungu amekuamini, ameona kitu akasema hapana, ngoja niweke hili kwa huyu mwanangu. Rapasakata. Hakuna raha kama kuishi kusudi.
Mm-hmm. Ndio. Mm.
Hakuna raha kama kuishi kusudi.
Yes. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoliishi kusudi, unaingia kwenye raha ambayo mwenyewe tu unaona kabisa hapa mimi na Mungu.
Amen.
Jamani, huu ni ukweli, hata mwenyewe naona nimebadilika. Nilipotoka hapa tu nilifika kule kanisa, nikapewa madhabahu nihudumu. Hata wenyewe wakasema jamani, mbona naye kabadilika? Amen. Kumbe unapoliishi kusudi, unapochukua hatua ngumu za kuishi, moja kwa moja unakuwa kwa fire.
Amen. Yes. Hey.
Rapa seketi dora bashakatabaza araposeketira mandaba. Mungu akutie nguvu. Amen. Na haya ni maono makubwa. Amen. Maono makubwa sana. Mwanza itaelewa, mikoa jirani itaelewa, Tanzania itaelewa, nchi za jirani zitaelewa, Afrika Mashariki itaelewa, Afrika Magharibi itaelewa, Afrika Kaskazini itaelewa, Afrika Kusini itaelewa, dunia itaelewa.
Yes. Amen. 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 Hallelujah.
Amen. Rapa shakata. Basi waweza kusimama sasa. Namshukuru Mungu ameniletea mwanangu mwingine huyu.
Amen.
Majina yote yaliyokuwepo hapa ndio nyie mmefika.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ninamshukuru Mungu, naomba kiti chake kiongezwe.
Amina.
Amen. Sema fire! Sema fire! Yeah. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hawa nitakaowaita watakaa kitiko. Mwili wa Kristo unategemeana. Jukumu la mwingine linakukamilisha wewe. Amen.
Amen.
Mwili wa Kristo unategemeana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jukumu la mwingine linakukamilisha wewe.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi ninamwomba Mama Right mbele pale.
Namwomba Sofia, namwomba Diana, namwomba Mungu wa Mama Right. Unajua Bwana aliniharakisha nikakumbuka bado rudini pale. Namwomba Getrude hapo. Namwomba Florence Sarafina. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amewaamini na majina yenu nimeshatuma Morogoro.
Amen.
Na nilipopata nikamweleza mzee, nikamwambia Mungu amenipa hawa watu, Mungu naye. Akaniambia mnipe na mimi huku niwamulike rohoni. Amen. Akasema sawa. Sasa excellent. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe nipo, niwe sipo, moto wa Mungu ni lazima uwake. Amen.
Amen.
Narudia. Niwe nipo, niwe sipo, moto wa Mungu ni lazima uwake.
Amen. Amen. Amen.
Narudia tena, niwe nipo, niwe sipo, moto wa Mungu ni lazima uwake. Na kwa sababu tunaliishi jukumu, basi kila mmoja ana jukumu mara. Amen. Bila kupoteza muda, pastors ni hapo mbele, wazee wa kanisa ni wawili, Gertrude na mume wa Mama Right, lakini mashemasi ni Flora na Sarafina. Amen. Hakuna jukumu dogo. Tukija ndani tutauliza, vipi, kazi yenu ni nini? Amen. Nitataka siku nisikie shemasi anafundishaje, anahubirije pia. Nataka nisikie mzee wa kanisa neno limejaa ndani yake. Mzee wa kanisa kwangu lazima awe tofauti. Nataka nisikie pia pastors. Hao wote ni anointing, jukumu ni moja, kujenga mwili wa Kristo. Jukumu ni moja, kujenga mwili wa Kristo. Amen. Na ibada ya kesho Jumatatu anaanza pastor huyo. Ujipange.
Amen.
Amen. Kesho tuna ibada Jumanne hivi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nitataka nifahamu mpaka mtu anafanyaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shemasi amejaa neno kiasi gani? Amen.
Amen.
Shemasi upoje? Hamna jukumu dogo, jukumu ni kubwa sana.
Amen.
Umevaa viatu vikubwa sana. Lakini hizi nafasi zingine zilizobakia, Roho ameniambia ninyamaze. Amen. Nikiwa kwa madhabahu nikasema sasa mbona kafika mmoja mmoja hajafika? Amen. Hata nikawa nimekuja ulileta taarifa bwana hivi. Nikasema Bwana okay Roho, mimi nafanya vile Roho alikusudia. Amen. Ni majukumu makubwa sana. Hebu anza kumshukuru Mungu. Sema, "E Mungu, e Mungu, umeniweka kwenye hii huduma ya kinabii. Umeniweka kwenye hii huduma ya kinabii. Umeniweka kwenye huduma ya kinabii ili kazi zako zionekane. Ili kazi zako zionekane. Ili Mungu uthibitike. Nitumie mimi katika ishara, katika miujiza, katika matendo makuu. Ee Mungu, ninakuamini.
Umeweka kusudi kwako, nikaliishi, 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 nikaliishi katika jina la Yesu, nikaliishi kwa damu yako takatifu. Kwa hiyo kutakuwa na muda wa mbadilishano mapastors pia. Amen. Kaonekane huko makao makuu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yote kwa ajili ya ujenzi au mwili wa Kristo. Neema juu ya neema izidishwe kwako. Mungu aishi milele. Hebu nyosha mikono yako juu. Sema Mungu, Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru. Nakushukuru Mungu. Ninakushukuru Mungu. Haujanipa jina, umenipa jukumu. Hujanipa jina, umenipa jukumu. Hujanipa jina, umenipa jukumu. Umenipa jukumu Bwana. Umenipa jukumu Bwana. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninasema asante Yesu. Ninasema asante Yesu. Ninasema asante Yesu. Ninasema asante Yesu. Simba wa kabila la Yuda, Mungu usiyelinganishwa, haufananishwi na kitu, haulinganishwi na kitu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako tena. Hawa ndio wale uliowakusudia tuweze kufika nao mbali, ndio wale ulionihakikishia Bwana. Tena wengine nilikuuliza maswali na ukanijibu Bwana. Uliweza kufanya mambo Mungu. Pale ulipokaa kimya, nilikaa kimya. Pale ulipozungumza Mungu nilitikia. Basi Mungu, ninaanoint mafuta haya sawasawa na kile kitabu cha Marko 3, Marko 3:17. Inakosema na Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana ndugu Yakobo, akawapa jina la Boanerges, maana yake ni wana wa ngurumo. Hawa ni wana wa ngurumo Bwana, ni wana wa radi ya moto. Popote watakapoonekana, ngurumo yako ikaonekane. Kwenye vinywa vyao, ngurumo yako ikaonekane. Kwenye maisha yao, ngurumo yako ikaonekane. Kwenye kila kitu chao, ngurumo yako ikaonekane, ikaonekane. Garabashakarabo shekepaya kapaya dose kata pashakata rindo soko vrata kabrabasia jipo jipo gitarabaseketi harabasakata lekobra bande masikiti ritozekepayaka. Umewapa majukumu mazito sana, kuanzia mapastors, wazee wa kanisa na mashemasi. Huu ndio muhimili wako. Yeah! Bwana, uende ukafanye, uende ukatende kadri vile watakavyokuwa wanafanya ndani ya mwili wako kwenye hii madhabahu yako ya kinabii. Baba, ukafanye na yao, Baba, ukafanye na yao kama vile ambavyo haukuniacha. Mungu, usiwaache kama vile ambavyo umekuwa kunijibu, Mungu kawajibu, kama vile ambavyo umekuwa hukuwahi kunisahau. Baba, usiwasahau. Repashakatabasakati ora pasakatabayeketi roposeketa pashakata pashaka rokotataka papapa nose ndose vretise kevrataya jivatuzo brebasekiti ropasakatabase nashando pravando zikevratia topava toprevezeketi topapaya. Majina yao ulishajua hata kabla kuzaliwa, majina yao ulishafahamu hata kabla kuzaliwa.
Rizokovatabaseketi kobrebasakatapashakatapa roposokopaya ile roho ninayotembea nayo ikaende na juu yao rikopozokotepasakata yeke papapapapa. Uliweza kumimina roho ya Musa katika wale wazee 70 wa Israeli. Mungu ukamimine roho yako kwao, ukamimine roho yako kwao. Dosa katapa ya kata, vile ulivyonipa Mungu ukawape na wao, wao wakaongezeke sana, nami nikazidi kupungua, kwa jina tukufu wa jina lako. Wakaongezeke katika kila kitu chao, wafanyacho, watendacho, wakaongezeke kiroho na kimwili. Duseketika karabashakarabaseke korabando koprabasekiyama duso bravatema shaka brava shetolbasekia nema shantakaba. In Jesus name. Mmoja mmoja anapita. Tunaanza na Mama Right. Karabashanta bandaribosi riposeketarabasia japasa karabashakata ora pasekete karabosi rapasekete rabaseketi raposeke bratasekema da poseke derabando stikibasi raposeketi do pravanta maya kebaya korabashakata ira sopravante ba jikarabaseke brava korabasheke bata roposekete kebra yara posekete yara basakata ile roho iliyo juu yangu depasha tapapa teporava rikopo dizekidezi dizeki dobrikidezi roko pravatama jikara maseaka yoroboshekepa ndarabasakata riposeketi roposokote ndorabashaketi karabasakata. Mafuta haya Mungu niliyoyaweka kwake kuanzia leo ninamuanointi kwa damu ya Yesu na kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ile nguvu ile juu yangu ikawa juu yake kuanzia leo, akatembea, akatembea katika ile namna yako, katika ile nguvu yako, kama vile ambavyo Joshua akawa ameshuka na vazi. Ili vazi nililoliweka kwake ni vazi la mamlaka, mamlaka ya kinabii. Ukatumie kinywa chake, ukatumie mwili wake, ukatumie kila cha kwake, kwa jina la Yesu. Roposokoti garabashakarabasaya repapapapapa reposekete. Mungu alinisaidia na akakusaidia na wewe. Mungu alinitia nguvu na akakutia nguvu na wewe. Mungu alinitia moyo akakutia moyo na wewe. Mungu aliweka njia sehemu ambayo hakuna njia, akaweke njia na wewe. Ninaachilia njia juu yako, naachilia njia juu yako, ninaachilia njia juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Ninabadilisha kila kitu cha kwako, na kuanzia leo ninaweka upya roposi dora pasha kataba riposa kataba yera bashekete rabando buzia gara bashekete roposekete roposekete rando prevando ziketi gara bashakataraba gara boso prevantaba yera posera de kebrabaseketi raposeketarabaseketi rapashatakabrataya dasodosokobazi doraboshekete rabatibi nekarabaseke brabosea yera tapatekete zokora jeta kabratizekea Dopa, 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 dopa. Disobre batuzi. Jibrabando prevezeke. Nara katabaya. Roposeke mandratizeki. Karabaseketa. Kiraboseke bravandema. Raboseke tigari. Riposeke tigaraba. Roposote bratimazi. Nora bashata kaprabaya. Repasakata. Riposekete. Ili vazi ni mamlaka kinabii, nimeiweka juu yake katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaachilia upako na nguvu ya Mungu. Repapapapapa koramosheketipa gorabashakata reposekete rapasakata roposokote rapasha reboshekepaya nesakataya disoko rapa nesokoraba. Zile roho zilizo juu yangu zikaendelee juu yake kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, kama vile ulivyoweza kumimina roho ya Musa kwao, Baba, ninamimina roho yako kwake pia kwa jina la Yesu. Rapapa lisokoraba noriposeketi rapapa dobrevendezi, nimeweka wakfu disokorabasaya rapasakatabase riposeke brevendezi roposokotarabaseketia roposketermozinderba ganda moseketi babadabaya disoko brevande ziprabaseketia yerbushende bande zikenda baya dosokorabasheketi rapasakatapaya norabasekete rabasheketi raposekete raboseke nanda sakatapaya doroboseketila jetakabrataya ritoposeketi raposakata karabasate brate pazetema dukotokozeketa yeto zeketiba narabashakata riposeketarabasia dorabaseketi karabashakata roposokota rapashaka darabando sekebraba jikorabaseketi rapasaya yiposeketi roposakata yirobosheketi rapasaya nora mande sike disokombredia disokobrabaya neseketia nora vandre pasekiata dosokopaye bora mande sikinderia jikopozikiti dora pasha korabaseki dirabasakabrebatize kobavande kipa. Baba yangu wa mbinguni, nimekuja mbele zako, nimevalisha tena ili koti kwa jina la Yesu. Hili ni koti la kinabii dropose, nimeachilia mamlaka ya kinabii juu yake kwa jina la Yesu. Rapase desokoti dishondama mamando ritoze kopasakata yekapaye delapashakata doripase riposo korabase dorabashakata remande peze kita rabasikia ropose kita rabasikia nora pasakata rabasia ropose ketabasia nesokodabaya disokoti ile la ile juu yangu naende na wewe Bwana, ikaende na yeye pia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia maachilio mapya kwa damu ya Yesu, kama vile ambavyo uliweza kumimina zile roho kwa wana wa Israeli, ile roho ya Musa ikaenda kwa wana wa Israeli, basi ninaimimina kwa huyu mwanangu kwa jina la Yesu, roho yangu naye kaende naye kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia juu utosini mpaka unyayoni, kuanzia unyayoni mpaka utosini, noseketi rikoposaya rapasaya disogrebas norabaseke dorabasandrebasi nendrikote pasaya disheketi karabasakata Karabasoko rebase, Nereboseketaraba, Karabashakarabose, Riposekete, Noriboseketerebasia, Riposeketarabasia, Karabaseketamanderba, Jipreventes kabasia, Ritozeketikaya, De Pasakata, Karabaseketi, Do Prevantoma, Riposeketaya, Rapashakata, Roposekete Vasia, Ndera Boseke Bravante Mazikia, Dipo Vakatabaya, Karabasheke Torbosa, Dovreti, Diposayaka, Kavrapai, Toposeketi, Roposa, Karabosheketa, Karabashakata, Riposaya, Rapaseke, Ramonde Posekete, Korabashakata, Kitapase, Korabaseke, Riposoko Vretia, Nepratisokodia, Jekatapaya, Iposakata, Rapaseketi, Nosayaka, Nisekevratia, Jipotia, Norabasia, Doripasia, Yosekete Kapa, Kapa Papa, Topaseke, Norabasaya, Rapashakata, Rapashakete, Nizoribasheketi, Ropopopapa. Kuanzia leo, Rapashakata, zile roho iliyo juu yangu ninaiachilia juu yako katika uzee kwa jina la Yesu, na ile hekima ya wazee shamba naiachilia juu yako kwa jina la Yesu, naiachilia roposeketi nora pashakata kirapose kirapose diritozakaya korapaseke diroposakata jinda vandereposia reke papa dora poseketi rapapa itese. Ili koti ni ishara mamlaka kinabii, nimeachilia juu yako kama vile Joshua aliposhuka na koti. Leo nimeachia juu yako hii mamlaka kwa jina la Yesu, ikaenende na wewe ulalapo, amkapo, utembeapo. Hii mamlaka risopashakata erabashakaraba ye papapapapa iroboshekerobo iroboshekerepaiba raposeketi rapapapa erapashakarabasaya ripashakarapasi rapashaka raposokobaya yetoreboshanabasa garabosendabasya jindokopravaya yekapapapa roposeke nosokarabaya ikoroposakatia rakapaya. Nimeachilia hekima ikaenende na wewe, nimeachilia hekima ikaenende na wewe, nimeachilia nguvu na uwezo ikaenende na wewe in Jesus name. Rizoko brabantezi karabashakataba karabasheke breventezi torabasakata koribosekite rebosekidia rapashataka nora pasekiti dora bashaka kera basopreve dirokopose karabashakata nora bosekite raboseki kita bosekiti karabosabraba keraboshekete ora pasakata yeposokota bozeke kavrato bravantia jito reposeki dibravantia baya karabashakata roposokoti dabravona jikarabaze daposea dikamantima keataso keataso dobratama dishenta noraposi kera pasaya jina la boseki tarabaseketi. Baba yangu wa mbinguni, nimeachilia mkono juu yake kwa jina la Yesu. Ili koti ni alama, ni alama ya vazi lako na mamlaka yako kinabii. Nimeachilia juu yake kwa jina la Yesu. Ile roho iliyo juu yangu ikaa juu yake raposokorepaya Shokopasi, Nora Pasaya, Jindekiteri, Raposaya, Keratoraya, Disokoribaya, Jantakapaya, Jibreve, Jibreve, Norigabretabre Basekemadoti, Jikanderbaya, Topasaya, Keri Karabasa, Riposokoti, Roposakata, Rapaso, Dirobosaka, Yapasa, Yeke Papa Papa, Disokotepa, Yeke Papa.
Ile hekima ya wazee 24 ikawa juu yake, ile nguvu ikawa juu yake, kwa jina la Yesu.
Riko Papa, Disora Bashekia, Kitora Basaya, Dona Posaye, Kerebosekepa,
Repashakata, Yosokorapa,
Yosakarabosiki, Tishikiti, Rivataka, Jikapa, Ropose, Tapashakata, Nomandezekeliba, Doposokoti, Rapaya, Nizokoravandi, Jikataraba, Jipose, Darabashakata, Rikarabase, Deborabose, Karabashakata, Raposeketia, Roposeketi, Dorabasia, Doraposaka, Jepasakata, Doraboseketia, Karabashe, Divratosekia, Tempandremandozi, Kerabasakata, Kerbose, Karabaseketi, Tora bashete ripasaka, tapasakata, toposeketi, taprabaya.
Ili koti Baba ni mamlaka yako ya kinabii, nimeachilia
juu yake riposo kopa yakata dovretiziki,
na ile iliyo juu yangu nimeimimina
juu yake disokoprapa nora pasakata jitoriposaya
kalabasakatapa ripasakata
nindosiki dirikala zapravo tapose teketi rikopa dijeketa tarabazaya dora bashekiti rabasaya roposokotapasaya riposekiti riposakata yapashakata yerapasa diposakata yarapase ritabandori jikora pasaya rapasakata roposokoti arapasaya kara jandirikori keterikati rikora paseke bretaya jindre paseke dedo rapasakata yewo shekerikata pada titaki disokuprebi deze karaba karabashakata dora baseketi dirabashaka dopose tisokote. Nimeachilia uwezo, nimeachilia nguvu, nimeachilia mamlaka, nimeachilia bidii. Doriposeke rapapapapa dosekete roposeketia narabashakata karabashakata roposeke girabashakata ropase karabosekeri dibreventizi karabasakaya karabosekepa rapashakati dora poseketa rapasakata riposekiti roposakata yarabashante baya kebretiso korabase karabasaya Karabaseke prevante basia jiprevente zikatarabosa jintarabasiketigi jiposekiti dora pasaya riposikia diposaya jipasai dora bosa dirikota karabave karabave dureketi zikoraba jitakaya karabasokopro tekapa.
Ili koti ni mamlaka yako ya kinabii, nimeachilia
juu yake rapa doseketi reposeke namashakata repasekete disorabosekete
ile laana juu yangu ikawa juu yake
roposaka Jiko papa raposekatia lerikoraba jikonibazia norapasaya yarabasaya rapose rapapa raposeketi nirosokoraba raposeke dosokobasa yepasakata yeposeki diroboshakata rapase rapose rapapa dose prapa ketesi kabrapasekia ropose. Nimeachilia uwezo, nimeachilia nguvu, nimeachilia mamlaka. Dizo prevande zikelidale nosokoraba yikarabasakata narabasheketi kerabasakata raposekitapa raposekitipa karabashakata dobreventesi karabasheketi raposaya diprapayakia torabaseka karabasaya karabasekiti arabashakata. Njoo nishike mkono, afu nenda unakaa pale kwenye kiti chako. Bwana Yesu, nimemwanointi kuanzia leo. Nimeanointi mikono yake na nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Na kama nilivyoanointi mikono, nimeanointi mpaka kinywa, nimeanointi mpaka uwezo, nimeanointi kila kitu cha kwake rohoni na mwilini, nimeanointi kwa damu ya Yesu. Rikatoposeketi rapoteseketi, nimeanointi kwa damu ya Yesu. Nainua in Jesus name. Rapapapa ndezo kopiketisi jikatapa, akatembea katika hii roho rato zikaraba jikarabase daprapaya dizo bravantisi depratia nesokopropaya japapa japapa korabase. Nimekuweka wakfu kuwa pastor in Jesus name. Reposeke rapa zapo rapa shakata reposeketi rapa shataya karabase karabaseketi irabosekita karabasakata korabasakata erabasheketi ramandeziketi rapa shakata raboseni katapa jiravote zeketi rapapa dozokelebazia jipreveti rapapa desokoti narataya kalabasa korapose dizayamanda yalapa kotopo kitapase garabase raibende kobretesia jikarabase karabase. Ninainua kila kitu chake rohoni, mwilini, uwezo wake wa kiroho ninauinua kwa ajili ya kusudi, ninainua ropo sakata keturbasia jindorobasi ropo jakapa rapa. Nimeweka wakfu na nimeanointi mikono, nimeanointi kinywa, nimeanointi kila kitu cha kwako, ropose girobose rapapa robosekete. Nimekuweka wakfu leo kuwa pasta ropose jikarabase ramando puze kitapa jikarabasa yapa tosakata yobosoko rapase karabaseketi karashakata dibretizoko tepase karabashakata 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 tora pasa tora pasa ramando preventizi jikarabasakataya rapasakatapasa deposeketapa neraposaya jindolivatisi ketabaturoboseki davratosa kaiba kebravatima leposakati dizokopravantama yarabashakiti dibrabasia remonde via jikandamaha dora pasa riposeke davataya rapaya.
Ninainua uwezo wako wa rohoni na mwilini, uwezo wako wa kila ulicho nacho, ninainua
Raposaka jirobosokorapayaba tisikitika papapapa tikirikorebosekiti Dizokopapakataya, dizokorabasekete, rapapapapa, jakarapapa, rikorabosia, dirobosekete, ropasaya, riposeke, dayapaya, rapasaka, yerapose, yekorapaya pasaka, yerabasaka, irabasirosekereko, narabasekete, ropa. Ninaanointi mikono, ninaanointi mikono, na anointi kinywa, nina anointi yote, nina anointi rapose, garabase, irosoko, irasaka, irose bayako, rapapa, yeraposekete, gorapandere pae. Nimekuanointi rasmi, nora pasekete, nimekuweka wakfu kuwa pasta, nora payapa, irapashakalaba, yerapasakata, jikorabase, karabashakata, keraboseketi, karabashakata, raposekete, reposaya, jendrebandekea, disokorabasia, karabashakata, raposekete, garabashakata, yara pasaya, yara pasaya, dobra poseke, raposeke, rapapapa, dose katapa, ye rapapa, ye riposeke, ya pasakata, roposokote, robosheke pa, ya pasa, ya posaya, ya pasaka, raposokoreba, dora papa papa, ikora papa papa, irosoko papa, ropose, dorepose, indezekendera basheke, narabashakaraba, yarabashaka, yapapa, garabase, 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 garabase.
Nina anointi mikono, na anointi kinywa, na anointi kila cha kwako. Ninainua uwezo, uwezo wa rohoni, uwezo wa mwilini, uwezo, uwezo, uwezo. Nainua uwezo, uwezo, uwezo. Rapapa.
Gereposeketerba, dosakatapaya, yepopapapa, dosokorita, deshakata, rapasaka, dosokoraba, derapashaka, diraposea, yekekapa, yekekapa, doremande veketezeke, revande sekonamando, zikalabasaya, yaramande veye, zimande kebraba, dosokoraba, yerabaseketi, rapapapa, rapapapa, repapapa. Nimekuanoint rasmi kuwa mzee wa huduma hii, kuwa mzee wa kanisa hili
kwa jina la Yesu.
Ropo papa, yerabashakatapa, yereposeke, karabantopa, yerebanteriba, jikorapasaya, yarapase, noraposaya, iroboshekepaya, kabashati, ora pasaya, jando papata, ara pasaya, ora pose, jikarabasaya, dora pasaya, dora pose, diposaya kati, roposa kataya, rikora pasaya, nara posaka, karafataya, rikore pasia, dosokobasi, divretizeke. Ninaanointi mikono, ninaanointi mikono, ninaanointi kinywa, ninaanointi kinywa kwake, ninaanointi, naweka wakfu mikono yake, kile cha kwake, na ninainua kile cha kwake rohoni, mwilini,
ninainua
raposeke tupreve kitu tizikoprevi kitopus karabashati dibrato prapaya ropose dosekiti roposaya namandejeketia rapashakata karabatia zipreve
kapashaka
dupreveke ropopapa karabashiketi ropo. Nimekuanointi rasmi kuwa mzee wa huduma hii, nimekuanointi rasmi kuwa mzee wa kanisa hili. Rosekere papa porindezeke nora pa katapo Izokorapa, jikaraba, rapaseketi, nora pozeki tarabasia, jimando reposeki, tapase, karabasaya, toprevetizi, karabashakaraboseketi, karabashakatarabase, dibrevento zikiti, dopavanta kapaya, jikarabose vetizi, Kamanda balatiza kemene ke trabita de sobre kamusi ke baraki brakito se ke vanda de braka Nisa kalin se ke rikoto pervisi ke se brakata di vangere kasa ke bakabaya Jama de ke la bazea de ke zabrakizo brepa sobrava Jama de ke ti sobre ke ti sobre ke ti raposeketi.
inapasha
Ninaanointi mikono hii, ninaanointi mikono, ninaanointi mikono, ninaanointi na kinywa, ninaanointi na ninainua kila cha kwako, ninainua, ninainua, nainua uwezo wako wa roho, nainua uwezo wako wa mwili, ninainua, ninainua, ninainua roposeke dapasa raposeke dipreve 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 zipredizoketize jitrapasaya rapase dora pasaya. Nimekuanointi rasmi kuwa shemasi wa huduma, nimekuanointi rasmi kuwa shemasi wa kanisa hili. Rapasaka direboseke rapaseke praya izokobaya yapaya basaka diprevaya yapaya tisokotepa jerabasaka yarapase dorapasakata derapase karabaseke rapasea jandarabaza garabasea raposea dobravaya karabasaya karaboseke reposaya raposaya roposeketapa rapashakatapa rekeposaka yekopasa garabasheke garabratamandravaya. Ninaanointi rasmi mikono, ninaanointi rasmi kinywa, ninaanointi rasmi yepose, ninainua uwezo wako, uwezo wako wa kiroho, ninainua uwezo wako wa kimwili, ninainua roposaya riposeke rabashakatapa inaosakayaba yepashakatapa roposekereba ratarabaya arapashaka ropose rapashaka rapose narabasaka yeopa yepashakaba jikorebose karabasakata nora poseki ripa rapopa papa karabase ripapa. Ninakuanointi rasmi kuwa shemasi wa hili kanisa, ninakuanointi rasmi kuwa shemasi wa huduma, nimekuanointi rasmi rapapa yepaeba yapasha karabase karabashakata yarabosekete kavoteleposeketi kobratapasheke karabashakata kerebosaketi ramando prevaseketabaya. Waweza kusimama, waweza kusimama. Mungu hajatoa jina kwako, ametoa jukumu. Mungu hajatoa jina kwako, ametoa jukumu. Na huu ndio muda wa kuingia shambani mwa Mungu. Huu ndio muda wa kuingia shambani mwa Mungu, kuanzia pastors, wazee mpaka mashemasi, ni kuingia shambani mwa Mungu. Huu ndio muda wa kuingia shambani mwa Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hili kundi ulionichagulia. Wale wote ulioniambia ndio waliofika. Yesu, wewe ni wa ajabu. Nasema asante Bwana. Wote ulionielezea ndio wale uliokusudia. Ninasema asante na niinua jina lako takatifu. Kama sheti doraba, ninawapa uwezo, ninawapa nguvu, nabariki afya zao, nabariki uchumi wao. Kuanzia leo shetani atagusa cha kwao chochote kile. Kuanzia leo ibilisi atagusa cha kwao chochote kile. Kuanzia leo shetani atagusa lolote lile kwao. Rosora bae katapa oyo papa papa resokotemaya.
Ripo sakata. Nabadilisha maisha yao yote, nabadilisha maisha yao yote. Maisha yao hayatazaa mapoza, mabaya hayatatajwa kwao. Kuanzia leo adui wao akawe ni adui yako Mungu. Kuanzia leo mtesi wao Bwana akawe ni mtesi wako Bwana. Watakaonyoshea vidole wanangu hawa, Baba, kidole hiko kikaende wenyewe. Watakaonyoshea mapigo wanangu hawa, Baba, mapigo hayo yakaende wenyewe. Watakaonyoshea hasara wanangu hawa, hasara zikawapate wenyewe.
Nawainua, nawainua, nawainua. Ninainua kiuchumi. Nainua, nainua, nainua. Nainua majukumu yao.
Reposekete. Kwa wafanya kazi, ninawabariki makazini kwao,
hakutakuwa na baya lolote. Atakaosimama kufanya vita nao, Baba, ukafanye vita naye. Atakayemtafuta kwa mabaya, Baba, ukamsake. Naachilia upako, naachilia uweza, naachilia power.
Ropa shakata, haki zao zikaonekane makazini kwao, na Mungu ukawainue, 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 ukawainue. Lizokoprepeketi. Kwa wafanya biashara, ranto prekanta baya disokotepaya kiti, kama Mungu wangu aishivyo, rapa shakata, ninainua biashara,
nainua biashara, nainua biashara, ninainua
rapose dora pase kala pasakata.
Hasara hazitatajwa kwao, hasara hazitatajwa kwao, mabaya hayatatajwa kwao.
Anayesimama kuwa biashara zao ukamshughulikie Bwana. Anayesimama kuwa biashara zao ukamshughulikie Bwana. Anayesimama kuharibu biashara zao, anayeweka uzito kwao, ukamshughulikie Bwana.
Kila biashara iliyo nzito leo naipa wepesi. Biashara zenye kusuasua leo ninaziinua.
Ora pashakatarabasekevi rapatapasha riposekete.
Biashara zisizokuwepo leo nazifufua.
Rapashakata ripayabasiki. Na wale wanaotaka biashara, Mungu kawape biashara. Wanaotaka mitaji ya biashara, kawape mitaji. Wanaotaka majibu, kawape majibu. Wanaotaka miujiza, kawape miujiza. Wanaotaka matendo yako, kawape matendo yako. Wanaotaka udhihirisho wako, kawape. Roposaya divratopa yekati. Ninawaheshimisha, nawaheshimisha ndani ya familia yao, ndani ya ukoo wao, ninawaheshimisha ndani ya ndugu zao, ninawaheshimisha.
Ninaondoa maisha ya aibu, ninaondoa, ninaondoa maisha ya aibu, ninaondoa.
Roposaka dobregete samandede disode kontrabaya jepafakata dopasakata rapasakata.
Ninaondoa maisha ya kusema sema, ninaondoa, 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 ninaondoa.
Roposoko debrevakataya jidobravakataya rekopasakaya dorabaseketapaya ye papapapa ye korabaseha ya pasakata ye posoko rikata yandoroboseketerebatekepaya kabatekepre yarabasekete. Baba yangu wa mbinguni, kulingana na haja za mioyo yao ukawatendee, ukawatendee na ukawafanyie. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya zoezi hili katika jina la Yesu.